Siku ya furaha kubwa kwa wateja wetu wote wa Airtel Money. Tunazindua rasmi kampeni yetu ambayo ni endelevu, Tesa Kimilionea inaendelea. Kampeni hii ya Tesa Kimilionea inaendelea inazinduliwa rasmi leo ikiwa ni inajumuisha wateja wetu wote wa Airtel Money. Ukitumia huduma ya Airtel Money utaweza sasa kuingia kwenye draw ya kujishindia RAV4 mpya kabisa ambayo ni iko mbele yenu hapa. Pia utaweza kujishindia fedha taslimu kila siku shilingi milioni 1 na pia milioni 10 mwisho wa mwezi. Kampeni ya Tesa Kimilionea ilianza mwezi wa pili kama mnavyofahamu ndugu wateja, na kampeni hii imepata mafanikio makubwa sana, ambapo tumewasikia tukasema sasa tuendelee katika kipindi hiki cha mwezi wa sita. Kila mteja wetu wa Airtel Money atakapokuwa anatumia huduma ya Airtel Money ataweza kuingia kwenye draw moja kwa moja. Kwa hiyo unapotumia huduma ya Airtel Money kutuma pesa, kutoa pesa ama kununua vifurushi, kulipia bili mbalimbali, moja kwa moja unaingia kwenye draw. Utapata message papo hapo ikikwambia kwamba umeingia kwenye draw ya kujishindia RAV4 mpya kabisa, kujishindia shilingi milioni 10 kufika mwisho wa mwezi na pia shilingi milioni 1 kila siku. Kampeni hii ni mwendelezo wa shukrani kwa wateja wetu wote wa Airtel Money ambao wameendelea kututumia, na sasa unapotumia huduma yetu tunakupa zaidi kwa kuhakikishia kwamba utakuwa mmoja wa mshindi. Na hivyo basi tunasema kila mteja wa Airtel Money utaendelea kutesa kimilionea, tumia Airtel Money uweze kujishindia. Zaidi ya hapo, Airtel Money ni huduma ya kifedha inayokuwa kwa kasi zaidi nchini, na kwa sasa tunasema kwa wateja wote wa Airtel Money na mawakala. Hii nitaka nifafanue kidogo. Mawakala wanapofanya kuweka pesa ama kutoa pesa kwa Airtel Money, pia wanapata nafasi ya kujishindia kwa kuingia kwenye draw hii. Hivyo tunatoa wito kwa Watanzania wote wanaotumia huduma za kifedha, hamieni Airtel Money ili muweze kutesa zaidi kwa kupata nafasi ya kuingia kwenye draw na hatimaye kujishindia RAV4 mpya shilingi milioni 10 kufika mwisho wa mwezi huu, na pia kwa namna ya pekee kila siku tutakuwa tuna mteja ama mshindi wa shilingi milioni 1. Pamoja na kuendeleza kampeni hii ambayo tunasema Tesa Kimilionea inaendelea, sasa leo tunafika kilele cha Tesa Kimilionea yenyewe ambayo ilianza mwezi wa pili. Kama mnavyofahamu, wateja wetu mmekuwa mkitumia huduma ya Airtel Money. Sasa leo tutapata mshindi wa Toyota IST pamoja na milioni 10. Kwa hiyo tunasema mwisho wa kampeni hii ni mwanzo wa kampeni ya Tesa Kimilionea mpya, ambapo sasa RAV4 pamoja na milioni 10 na kwa kila siku shilingi milioni 1 wateja wetu wataendelea kupata. Na unachohitaji ndugu mteja, popote pale ulipo, tumia line yako ya Airtel, tumia huduma ya Airtel Money. Kama huko mtandao mwingine, hamia Airtel, tumia Airtel Money uweze kujishindia. Kwa karibuni wateja wetu, muendelee kutumia huduma yetu na pia muendelee kunufaika kwa huduma mbalimbali, na sasa muweze kujishindia kadiri mnavyotumia. Ukitumia zaidi huduma ya Airtel Money mara mbili, mara tatu na zaidi kwa siku, unaingia moja kwa moja kwenye draw. Kwa hiyo usitumie sehemu nyingine ambako hakuna fursa. Tumia Airtel Money uendelee kutesa kimilionea.
Naomba niwapongeze Airtel kupitia Airtel Money kwa kufuata taratibu na sheria zote zinazosimamia michezo hii ya kubahatisha. Kwanza ni kupata leseni kutoka Gaming Board ambayo imewaruhusu wao kuendesha kampeni hii ya Tesa Kimilionea na Airtel Money. Lakini pia kama haitoshi, kwenye kila draw ambayo inafanyika wamekuwa wakialika mwakilishi kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha kwa ajili ya kusimamia ule mchakato mzima wa kupata washindi. Hiyo inaonyesha jinsi gani kampeni hii ilivyo ni ya uwazi na ukweli. Lakini pia la pili, napenda niwahakikishie wateja wote wa Airtel na wafuatiliaji wa kampeni hii ya Tesa Kimilionea kwamba kampeni hii iko chini ya usimamizi wa Gaming Board, na kwa namna yoyote ile mtu aweze akashinda kwa kupendelewa ama kwa kufahamiana. Sisi hatumfahamu mtu hapa. Sisi tunachofanya tunachezesha draw. Kwa hiyo mtu ambaye anashinda ni yule mtu ambaye mwenye bahati yake. Kwa namna yoyote ile hamna mtu atashinda hapa kwa kupendelewa. Lakini la tatu na la mwisho, Nisiongee sana kwa sababu mimi mwenyewe nimealikwa tu hapa. La tatu, napenda niwakumbushe watu kwamba kuna utapeli. Kuna mtu unaweza kuta umeshinda alafu unaambiwa kwamba tuma sijui kiasi kadhaa ndio upewe zawadi yako. Yaani ukiona tu mtu anakuambia hivyo ujue hapo kuna utapeli. Kampeni ambayo inaendeshwa kihalali kabisa kama wanavyofanya hapa Tesa Kimilionea, ukishinda unapewa zawadi yako bure. Hamna mtu atakwambia sijui ulipie nini, hiyo ni zawadi yako, umeshinda kihalali kabisa.
Tumepata washindi, nataka niwatajie washindi wetu wa leo ambao wamepatikana. Tutawatafuta zaidi, tutawaona, tutawakabidhi magari yao na fedha zao tukiwa wote kwa pamoja kama ambavyo tunafanya huko awali. Kwa hiyo leo hii washindi wetu ambao wa mwezi uliopita kwa kutumia huduma za Airtel Money kwa kufanya miamala mbalimbali, mshindi ambaye amejishindia shilingi milioni 10 anaitwa Sara Lucas Michael, kutokana na jinsi ambavyo amejisajili kwenye system yetu. Lakini pia mshindi mwingine wa pili ambaye amejishindia Toyota IST anaitwa Yahaya Athmani na Hato. Washindi hawa tumezungumza nao na bado tutaendelea kuwapigia kuhakikisha kwamba tunawafikishia habari na wao wawafikishie ndugu jamaa na marafiki pamoja na wateja wengine ambao wanatumia huduma ya Airtel Money ili waendelee kuingia kwenye mchakato. Na kusema kuingia kwenye mchakato huhitaji kufanya mambo mengi. Wewe fanya tu miamala kwa mwezi huu. Leo ni tarehe 1, wateja wote ambao wanafanya miamala leo, kesho tutacheza draw, tutapata mshindi mmoja atajishindia milioni 1. Tutaenda hivyo mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo milioni moja moja tutakuwa tunatoa kila siku. Kadhalika tukifika mwisho wa mwezi, gari ile pale Toyota RAV4 ile pale kama ambavyo mnaiona tutaitoa pamoja na milioni 10 nyingine itaenda kwa mteja mmoja.